Muandae kielimu, muandae kimasomo ya kawaida, muandae hawa wamama. Mume wake anapostaafu, kama yeye bado ana nguvu, ujue huyu mama atashika usukani. Maana yeye yuko jikoni, anavijua vingi, anaijua huduma vizuri. Kwa hiyo lazima mumwandalie tu baba mazingira ya kustaafu. Kama mama ana nguvu, kama hana nguvu atawaambia yeye nani anataka afanye. Watakuwa wanamwandaa wao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuinuka sasa. Sisi nilisikia watu fulani walikuwa kwenye msiba, kabla jeneza halijaenda kuzikwa walishajiteua, huyu wewe utashika, utakuwa askofu mkuu. Mtu bado yuko pale. Nitamani hata Mungu si ungemfufua huyo mtu na wanase vibao hapo hapo. Yaani nyinyi mnaanza kugombaniana uongozi, mimi bado niko hapa. Hata sio wewe upo, mwili bado uko hapo. Watu walishajipanga. Yaani walishajipanga, yaani watu wanapangiana madaraka, yanatangazwa hadharani, ndipo mwili unaondoka kwenda kuzikwa. Uroho wa madaraka huu, CPRC hatuutaki. Tunataka viongozi waandaliwe, wachungaji waandae watu ambao Mungu amewasemesha kwamba fulani atashika nafasi yako. Na ndio maana mimi napendaga sana CPRC, nilipenda sana kwa sababu mambo mengi ambayo anaachiwa ni mwenye kuitwa, anajua madam anasimama kwenye kipengele gani, anaweza kusimama vipi na kanisa. Sio tupige kura sasa, nani atakuwa kiongozi? Tukionekana sisi huku tuna nguvu nyingi uwaga na tutona 5,000 5,000, 10,000 10, tutainua 50, kumbe mtu anakuja kupasua huduma. Kwa lazima tukae vizuri na tuwasikilize hawa wakubwa ambao wanaenda kustaafu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi anaweza kuacha kazi kwa sababu ya uzee ama kukosa nguvu za kutumika ama ugonjwa mzito. Hivyo si vizuri kujiandaa na kustaafu. Hivyo ni vizuri kujiandaa na kustaafu kwa sababu hizi mfano tu ambazo nimezitaja. Anza kachoka, uzee ukamwijia kama dokta wetu, hatuwezi kumuimbua sasa hivi. Inuka mzee mtano utuhubirie dakika 45. Sawa eh? Sasa hivi hana nguvu za kusimama dakika 45. Kwa hiyo yeye anabaki kama mshauri, lakini anaweza kastaafu pia kwa magonjwa. Kwa hiyo lazima tukae vizuri, tuwaandae kwa ajili ya kustaafu. Baada ya mchungaji kustaafu, lazima kanisa lisimame naye. Mchungaji asistaafu akatoka hapo akaanza kuvaa zile kanda mbili tunaendaga kuogea. Bwana asifiwe. Unajua mtu anastaafu anakuwa kama alikuwa hana kitu anachokifanya. Anachakaa, anaharibika mpaka lazima viongozi tunakuwa karibu tu naye kwa sababu bado kwanza ni mshauri wetu. Maka tumeshuhudia watu wengi, wachungaji wengi wanapofikia ule umri, yani watu wanakuwa kama hawako pamoja naye hivyo. Mambo 20 katika kumtunza mchungaji kiroho na kimwili. Nimesema leo nakamilisha somo. Mambo 20 katika kumtunza mchungaji kiroho na kimwili. Nitakuwa naenda haraka haraka. Nimesema viongozi muhakikishe akiba ya mchungaji ipo. Muanze sasa. Tunapotoka mahali hapa, viongozi muanzishe mfuko wa akiba wa huyu baba. Hatutaki zima moto. Sikio ugonjwa umemtokea mtu, ugonjwa ni mkubwa unatakiwa kulipa 500,000. Alafu sisi tunaanzana zima moto. Hiyo zima moto inakujaje kama hakuna maji? Lazima tuhakikishe tuanze sasa hivi kuweka mfuko. Na hili tulifuatilia vizuri wachungaji makanisani. Waumini waanze kuweka mfuko kwa ajili ya familia ya mchungaji, kumtunza hata kipindi anaumwa. Tumeelewana viongozi wa kanisani, tunaenda kulifanyia hilo kazi. Hatutaathiri huduma. Hatutachangishana 500,000 kwa wakati mmoja, hali huduma mtu kule anasubiriwa labda gesi imeisha. Hebu nitoe mfano, mtu anatupumulia gesi. Gesi imeisha na mtungi unatakiwa ulipiwe kwanza. Na mnajua sheria za hospitalini. Unakufa kwenye benchi pale, wanasubiria pesa kwanza ziingie kule, zisome ndio uhudumiwe. Kwa lazima mambo mengine ni ya kimwili kabisa tunatakiwa kuyafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kujichangisha lisali moja bado mnapigiana simu, mtu amezidiwa. Mtungi wa gesi umeshaisha kule. Nini kinaendelea sasa? Kama sio kusoma zero tu. Nasikia tu kina ti. Alafu sijui utalia, sijui utafurahi. Tulikuwa bado tunajichangisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukae vizuri. Hapo ndio nimesimama kwa muda. Lazima viongozi tukae vizuri. Hata kama tu mko watano viongozi, anzisheni mfuko wa kumtunza huyu mzee. Kitabu cha Wafilipi 4:16 16 anasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike nilimletea msaada, mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Paulo huyu, nilizungumza sana habari za Paulo jana. Paulo analisifu kanisa lake. Paulo alikuwa mbali, ameenda mbali kihuduma, lakini kanisa lilikuwa linafanya mchango, linatuma msaada kwa ajili ya Paulo. Na ndio maana anasema nakumbuka hata nilipokuwa mahali fulani, kuna mahali fulani alikuwepo. Anasema hamkuniletea mara moja tu msaada. Mtu anaposema si mara moja, si zaidi ya mara tatu. Walikuwa wanachanga, wanapeleka msaada kwa ajili ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapaswa kutenga muda wa mapumziko ya mchungaji kila mwaka, hasa mwanzo wa mwaka, yani Januari au Disemba. Pangeni mchungaji wenu hata hoteli basi. Amefanya kazi mwaka mzima, jamani, watoke na familia yake au watoke na huyo mlembo wake wakapumzike. Mnataka kumkamua tu bado Jumatatu kama kesho hivi kukikucha unasikia tu simu kiki kiki kiki. Anasema hivi hawajuagi kwamba umechoka. Bwana asifiwe. Unajua nini nawaambia? Tuko jikoni huko tunaona mambo mengi. Sasa ninge paka tamani baba zima simu ulale. Sasa hawaoni kwamba leo Jumatatu. Nahitaji hiki. Baba tunaingia kwenye, alikuwa kwenye shuka, aamke sasa. Baba katika jina la Yesu hivi. Tengeni muda wa huyu baba kwenda kupumzika hata siku tatu tu, abadilishe mandhari. Mwaka mzima ameangalia ana milima, ama miti hapa kila siku akitoka machinjioni na kurudi nyumbani. Nasemea mfano. Sasa Igunga sitaisemea maana sijajua mazingira ya Igunga. Bwana Yesu asifiwe. Ama huko Nyamongolo kila siku baba watu akitoka stendi aone pale mahindi yale yalivyolimwa pale hayachagi kulima hata kiangazi kwa sababu kuna maji. Tengenezeni mazingira ya huyu baba atoke siku tatu akaone kule vitanda vizuri kama vya Kimisri. Atajisikia afya ya kiroho na kimwili. Kwanza nyinyi mshawahi kutoka, kwanza niwaulize. Wachungaji mnatoka na wake zenu?
Ndio.
Mmoja tu. Kutoka kwenda kupumzika kabisa, mmetoka nje ya mji mkalala siku hizi. Nataka nina swali lingine nawauliza. Mchungaji mkasubiri kwanza. Mnatokaje na wake zenu?
Labda wanasafiri.
Sitaki kusafiri. Sitaki kusafiri. Kutoka kwenda kula bata na mke wako.
Kuna maeneo mengine yanaruhusu bata, mengine hayaruhusu.
Mchungaji Mika, nataka nirudi kwako wewe ambao unatoka, yani unaenda mapumziko na mke wako. Niambie, ukienda ile hoteli, huyu mama siku hiyo akapumzishwa kushika mkaa na kuosha vyombo na kuchota maji na kudeki kuinama, hivi huo unauonaje huo usiku?
Sema inakuwa ni tofauti sana kwa sababu moja, chakula,
Yes.
kwa sababu ikiwa atatengenezewa ile choma anaipenda. Mimi napenda nguruwe. Sasa na yeye nguruwe hali.
Kiti moto bwana,
Kitimoto, kitimoto, kitimoto.
moto.
Yaani yeye hali nguruwe.
Kuna mwenzako hapa.
Sasa mimi napenda nguruwe lakini yeye hali nini?
Naam.
Hapendi yeye nguruwe. Sasa huwa ndio sasa tunajaribu, anaonja hivi kwamba kwa sababu lazima anayotayarisha pia anamwambia ipike kwanza, alafu ndio ichome, alafu ndio ilete. Haili, lakini anajua hii haijatengenezwa vizuri. Lakini ya kwake ikija anajua hapa ametengenezewa.
Vizuri.
Mimi si ile kitu saa zingine naletaga order naambia napenda na ile kitu ya kwao kule kichuri inaitwa nini?
Kichuli.
Mimi naambia hiyo mavi sikulagi. Umeona? Mimi ninaijua kwa hivyo. Na namtaniaga hivyo.
Sasa na sisi Wachaga unatukosea.
Sasa na yeye anasema wewe unakula chakula gani? Na wewe unakula chakula gani? Wewe unakulaje mavi ya ng'ombe hapa? Umeona? Sasa inakuwa niseme tu ule ukweli, mkitoka huko inakuwaka ni tofauti kidogo.
Yes.
Na utofauti wake, kwa mfano sisi tuna binti yetu mmoja, yani mkimwacha Kama nyie mlienda kula tu wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hiyo unakuta lazima uwabebe wote. Usipowabeba wote utaleta kesi wapi? Nyumbani.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi niwaambie, ili kutengeneza afya ya kiroho na kimwili ya huyu baba, mpatieni likizo yenye shekeli nzuri. Yaani siku hiyo utadhani kwanza ndo leo, labda ndo leo limekuwa fungate lao la kwanza, kumbe watu ni wazee. Kuna matofauti, kuna mabadiliko, kuna maongezi tofauti. Ile mandhari kwanza, hicho chakula, huyu mwanamke anapumzishwa jikoni, atakula, atahitaji kupumzika, mifupa yake ya mwili inatulia badala ya kuwa na joto. Joto, mifupa mwanamke na joto kuanzia asubuhi mpaka anakoenda kulala. Kesho asubuhi unajua kumewaka, ni mifupa imewaka moto. Wapeni likizo wapumzike hata ni siku tatu, warudi. Watarudi na afya nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii viongozi lazima tuwe vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo askofu nawaambia makanisa mwezi huu wachungaji twende likizo.
Naona
Simalizie tu Januari twende likizo.
Amen. Ni kweli, ni kweli askofu na maombi.
Basi Februari watutengenezee likizo. Malizia kabisa askofu, waumini wajue kabisa Februari wachungaji wetu watakuwa likizo. Basi somo litakuwa limeeleweka.
nataka somo lieleweke. Nataka nione viongozi watakaosimama na familia ya mchungaji kwamba February, Januari ndio tumesikia, tulikuwa hatujui, watasema hivyo. Sasa anzeni leo kuweka kamfuko ka kusema kwamba mimi namtoa siku hii. Mwingine anasema na hii ya pili, ya tatu, zimekuwa tatu. Akirudi atakuwa na afya nyingine ya kiroho. Atawahudumia na nyinyi. Hata baba yetu mimi nashukuru waga anasema watoweni wake zenu out wajue na mazingira jamani. Mimi siku natolewa napelekwa Ukerewe. Kwanza yale maji, sipendi kusafiri. Yewi, nilishawahi kuona bahari tu inafanya hivi, nikakuta maji yametulia, ukiangalia ndani unaona maji mengi. Nilikuwa nawaza hiki kina cha haya maji naona ni kutoka hapa paka kwenye lile anga. Unajua kuyaona maji ya ajabu? Yaani ni sijui tulipita katikati na kile kidude kinachipua mwendo, tulikuwa na mchungaji Eliya. Kinachipua mwendo huku nyuma kinatengeneza tuta kana kwamba hivi ukidumbukia ukija paka ukija kuonekana litakuwa limefika labda na wachinjioni. Maana linaacha tuta lenye maji ya uhakika ambayo nilikuwa sijawahi kuyaona. Nilikuwa nimeogopa. Naam.
Mwisho wa mwezi wa Februari mnatoka.
Wow, hebu pigeni makofi basi kauchoyo tuache.
Ila ndo mnaambia mnaenda nje au nje ya Mwanza au mko ndani ya Mwanza? Mchague.
Ngoja nirudishe usukani kwanza kwa baba mwenyeji.
Kwa sababu ni dharura, ni ndani tu ya Mwanza kwanza.
Amen.
Alafu mwaka mwingine ndo tutaenda nje.
Jiandaeni mwisho wa mwezi mnatoka.
Amen. Kila mwaka nimesema wapelekeni hata mara moja. Sijasema kila mwezi, kila mwaka mara moja. Mtakumbukwa na Mungu. Najua haya mambo tunafundisha ni kama tunachekesha hivi, lakini katika ufalme wa Mungu na katika mipangilio yanakumbukwa na yana nguvu sana kuliko hata kumwambia mchungaji chukua kilo 5 za mchele. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana, lakini tuweke namna hiyo. Nimesema miezi Januari up to December, ama December tuna mambo mengi na Januari tuna mambo mengi, basi tuweke February. Mpeni muda wa kupumzika, atafakari kazi yake ya mwaka mzima. Kuna mahali na yeye anajitafakari. Mimi nashukuru baba yangu hapa anachukua rekodi, mara nyingi rekodi anazo. Anaweza akawa anasikiliza hizo siku tatu kwamba huu mwaka nimetiririka vipi mpaka ninapofikia mwisho, anajikosoa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweke mpangilio mzuri kupumzisha akili ya huyu baba na huyu mama. Mimi sikio nilijiona ndio nimeolewa upya Kumbe kesho kutwa naambiwa tunarudi Mwanza. Tulikuwa na mchungaji Eliya. Nilijisikia vizuri, nikatembezwa, tukavuka, tukashuka hapo, tukapita kule Nansio, sijawahi kupafika. Tukaenda mbele, sio panaitwaje, nikapelekwa maji mengine. Yaani acha ziwa la huku. Kuna ziwa lingine liko hivi. Naambiwa sijui ni Msoma ni kama hivi ng'ambo. Naambiwa kule jiwe linacheza. Nikapelekwa kwenye mji, kwenye maji, mti linadondoshaga majani, naambiwa usiokote anakuwa mama. Niliona vitu vingi. Bwana, kwa hiyo nilikuwa na babake kama nashanga. Kwanza ninaogopa kukanyaga yale majani, naona kama la nyoka hili hapa. Nilienjoy, nilirudi kwa kweli ninasimulia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nadhani nilimfurahishaje huyo baba siku hizo? Hapa si watu wazima eh? Nikajisikia ananithamini mimi, ananipenda. Sasa kwa nini na mimi nisimpende? Siku nikamwambia oh baby mwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa haya mambo, najua mtayafanya. Lakini kipengele cha pili kinasema.